Beroya TV inakukutanisha na watumishi waliopakwa mafuta na Bwana kukuhudumia, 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 kukuhudumia. Ndiyo, ni kwa huduma za neno la Mungu, maombezi, ushauri na masomo mbalimbali ya neno la Mungu, ibada za kila Jumapili pamoja na vipindi vya watoto na shuhuda mbalimbali. Vinapatikana hapa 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 hapa.
Beroya TV, kwa Mungu yote yanawezekana.
Ndugu mtazamaji, karibuni sana popote pale ulipo, Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Mwanza, Singida, Arusha, Kilimanjaro, Unguja, Pemba. Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Usisite pia kulike na kushare na kusubscribe channel yetu hii ya Beroya TV. Kwa majina yangu ndugu mtazamaji, ninaitwa Mchungaji Adamu Sulemani Mwangu wa kanisa letu zuri sana la TAG, tuko hapa Sakura katika wilaya ya Pangani. Tuko kwenye mfululizo wa somo letu ambalo linasema maisha ya mwenye haki. Tuliweza kuangalia ya kwamba kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Waebrania 10 na ule mstari wa 38, Biblia inasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa tunajaribu kuweza kuichambua imani ya mwenye haki, imani na kazi gani? Tuliweza kuangalia juma lililopita ule mstari wa 4 kwenye ile sura ya 11 kuweza kuchambua maana ya imani, kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na tukaangalia pale kazi ya imani katika maisha ya mwenye haki, kwamba tulipoangalia ule mstari wa 4 tuliona ya kwamba Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, na baada ya hapo Mungu alimshuhudia, alishuhudiwa kuwa ana haki. Kwa nini? Alitoa dhabihu iliyo bora. Kwa hiyo tuliweza kuangalia kwa ujumla wake maisha ya mwenye haki ni maisha yaliyojaa matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niendeleze sasa kwa ufupi katika somo hili, baada ya kutoka pale kwenye maisha ya mwenye haki ni maisha yaliyojaa matendo mema. Sasa tunakwenda kwenye ule mstari wa 6 hapo hapo kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 ule mstari wa 6 nitakwenda kusoma. Neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao, kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ndugu mtazamaji wangu popote pale ulipo, kwamba imani ya mwenye haki, hiyo imani inamuongoza kumtafuta Mungu. Kwa ujumla wake, maisha ya mwenye haki ni maisha yaliyojaa maombi, ni maisha yaliyojaa kumtafuta Mungu. Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Kwa nini amtafute Mungu? Kwa nini amwendee Mungu? Kwamba ile imani sasa inamfanya yule mwenye haki aamini kwamba Mungu yupo. Ile imani kwa ujumla wake inamsukuma na inamthibitishia Na inampa uwazi kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi yupo. Mungu aliyeumba mbingu na nchi yupo. Mungu anayeokoa yupo. Mungu anayeponya yupo. Mungu anayejali watu wake yupo. Mungu anayesikia vilio vya watu wake yupo. Na pia Mungu anayewapenda watu wake, anayewapa thawabu wale wamtafutao yupo. Biblia inaposema huwapa thawabu, thawabu ni tuzo. Tuzo ni kitu chenye hadhi, kitu kizuri, ni zawadi chenye heshima kubwa ambayo anapewa mtu baada ya kufanya vizuri. Kwa hiyo maisha ya mwenye haki au imani ya mwenye haki inamjenga huyo mtu kumtafuta Mungu, kumwomba Mungu. Kwa sababu gani? Hiyo imani peke yake inatosha kumfanya huyo mtu asidanganywe, akubaliane na ukweli kwenye vitu ambavyo sio sahihi mbele za Mungu. Huwezi kumdanganya. Kwa sababu gani? Imani yake imejengwa kwenye msingi wa kuamini kwamba aliyeziumba mbingu na nchi yupo, anayestahili kuheshimiwa yupo, anayestahili kuabudiwa kwa unyenyekevu na kwa heshima na kwa uzuri wa moyo na kwa utakatifu yupo. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo imani ya mwenye haki inamfanya yule mtu awe na msukumo wa kumtafuta Mungu, kwa sababu anasema huwapa thawabu wale wamtafutaye, na anasema amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Anayemwendea Mungu lazima imani yake kwanza imthibitishie kwamba yule Mungu anayetafutwa, yule Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na wanadamu na kila kitu chenye uhai kwenye uso wa dunia yupo, na kama yupo huwapa thawabu wale wamtafutao. Iko thawabu kwa wanaomtafuta Mungu wa kweli, wenye imani ya kweli. Sasa nataka nikupe mfano wa mtu mmoja ambaye na yeye alitembea kwenye imani, maisha yake yalijaa haki. Tuangalie kitabu cha Kutoka 33 na ule mstari wa 11. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Pointi yangu ni kwamba ule mstari wa 11a, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kwa nini Musa hakuwa na wasiwasi? Biblia inaonyesha wazi kwamba maisha ya Musa ni maisha yaliyokuwa yamejaa maombi. Mara nyingi sana Musa alienda mlimani, aliwaacha wana wa Israeli akaenda mlimani. Huko mlimani wakati mwingine alitumia muda mwingi, siku 40. Kwa nini? Alikuwa akizungumza na muumba wake. Na Biblia inaonyesha kwamba Musa alizungumza na Mungu, aliongea na Mungu uso kwa uso, kama vile mtu azungumzaye na rafiki yake. Kwa nini? Imani. Alimwendea Mungu. Kwenye Waebrania tumeona ya kwamba ule mstari wa 6, kwa maana kila amwendeaye Mungu aamini kwamba yupo. Kwa hiyo maisha ya Musa aliamini kwamba Mungu yupo, ingawa haonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini kwa imani Mungu yupo.
Ndio maana Musa alizungumza na Mungu, aliongea na Mungu kama vile mtu azungumzavyo na rafiki yake. Ndugu mtazamaji, penda hayo maisha, penda hayo maisha ya kuwa mwenye haki, ufike kwenye level ya kumwendea Mungu bila wasiwasi. Maana Biblia inasema kwamba na tukikaribia kiti cha enzi cha rehema tuweze kupewa mahitaji yetu. Anasema tukikaribia kiti cha enzi kwa ujasiri. Kwa nini Musa alimwendea Mungu kwa ujasiri? Kwa sababu gani? Maisha yake hayakuwa na dhambi. Musa alikuwa na maisha matakatifu. Unajua, wakati mwingine dhambi zetu ndizo ambazo zinatuletea hatia na hukumu ya kumwendea Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana. Kama Mungu ni mtakatifu na utakatifu wake umejitegemea, umejitenga. Haleluya! Anasema na tukikaribia kile kiti cha enzi kwa ujasiri. Kwa mtu ambaye ni mwenye dhambi, mtu ambaye maisha yake sio mwenye haki, hawezi kumwendea Mungu kwa ujasiri. Ndugu mtazamaji, tamani sana maisha ya kumtafuta Mungu, maisha ya kuwa huru kumwendea Mungu, maisha ya kuwa huru kuzungumza na Mungu kama vile mtu azungumzaye na rafiki yake. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anayataka. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anatamani kila binadamu aliyeko kwenye uso wa dunia hii awe. Anasema amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Mwamini Mungu kwamba anayeokoa yupo, anayeponya yupo, anayeweza kusikia kilio chako yupo. Inawezekana ndugu mtazamaji, umeteseka sana, umehangaika sana, umelia sana. Nataka nikutie moyo, usikate tamaa. Kwa neno hili nafsi yako ihuishwe. Kwanza jitenga na dhambi, jitenga na maisha ya dhambi, ili dhamiri yako sasa iwe na ujasiri kumwendea Mungu. Unajua, tunapofanya dhambi, dhamiri zetu zinatushtaki, na dhamiri zetu zinapotushtaki tunakosa ujasiri wa kumwendea Mungu ili tuweze kupokea mahitaji yetu. Biblia inasema kwamba wale waliomwendea Mungu kwa imani walipata tuzo zao. Wale waliomtafuta Mungu walipata thawabu. Thawabu ni tuzo nzuri, ni zawadi nzuri ambayo mtu anapewa baada ya kufanya vizuri. Liko jibu la hitaji lako, usikate tamaa. Inawezekana umeumwa, inawezekana huna mtoto, umelia sana, watu wamekubeza, hazai huyu. Nataka nikwambie, chukua hatua ya kumwendea Mungu. Kwanza tafuta kuwa mwenye haki. Chukua hatua ya kumwendea Mungu kwa imani kwamba Mungu yupo anayewapa watu watoto. Siku moja utanyonyesha, siku moja utafurahi, siku moja utakuwa na amani, utakuwa na furaha tele, kwa sababu Mungu atakujibu hitaji lako. Utapokea tuzo, utapokea thawabu. Mungu atakusaidia, Mungu atakufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie pia Nyakati wa Pili, ndugu mtazamaji, Nyakati wa Pili 15 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hawa ni watu, ni binadamu, lakini maisha yao Yalijaa utakatifu, walikuwa wenye haki. Sasa walipopata msiba, msiba inamaanisha ni matatizo mazito, shida nzito, shida ambayo inasababisha mtu atoe machozi, alie. Lakini hawakukata tamaa. Kama nilivyosema, imani ya mwenye haki inamuongoza na inamsukuma huyo mtu kumtafuta Mungu. Biblia yangu inasema ya kwamba hawa watu walipopata na shida, walipopata misiba, walipopata matatizo, wakamtafuta Mungu. Walipomtafuta Mungu, Mungu alionekana kwao. Mungu ataonekana kwako ukimtafuta Mungu kwa moyo wa dhati, ukimtafuta Mungu kwa uzuri na utakatifu. Na kutaka nikuambie ndugu mtazamaji, hakuna shida inayoweza kumshinda Mungu. Lazima Mungu ataonekana kwako. Lazima Mungu atakujibu hitaji lako. Biblia inasema kwamba Mungu akaonekana kwao kwenye misiba yao. Inawezekana wewe ni mwenye haki, lakini unapita kwenye msiba, unapita kwenye vilio. Nataka nikwambie, geuka, mtafute Mungu kwenye maisha yako. Mungu atakujibu shida yako. Mungu atakuonekania katika maisha yako. Usikate tamaa. Hakuna shida inayoweza kumshinda Mungu. Madaktari wanaweza kukwambia ugonjwa huu hauwezekani. Pengine ni kansa, pengine ni vidonda vya tumbo, pengine ni kisukari, pengine ni ukimwi. Madaktari wanaweza kukwambia katika ugonjwa huu huwezi kupona, ukawa unatembea na mawazo ya kifo, ukawa unatembea na moyo uliojaa huzuni. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, hakuna shida inayomshinda Mungu. Mgeukie Mungu, mtafute Mungu kama hawa waliotafuta Mungu kwenye misiba yao. Mungu alikawaonekania, akaonekana kwenye shida zao, akaonekana kwenye matatizo yao, akaonekana kwenye misiba yao. Mungu atakutokea, Mungu atakuonekania, Mungu atakugusa kwa mkono wake. Watu wengi sana wasio haki wanapopata shida wanakimbia kwa waganga wa kienyeji, wanakimbia kwa wasoma nyota, wanakimbia kwa wapiga ramli. Ndugu, badilisha mtazamo. Shida zako mwanadamu hawezi kukusaidia. Acha kabisa, acha kutapeliwa na waganga wa kienyeji. Rudi kwa upande wa Mungu. Yeye aliyekuumba atashindwa nini kukusaidia? Maana tuliangalia kwenye Waebrania kwamba kila amwendee Mungu lazima aamini yupo. Ina maana wale ambao wanahangaika na kukimbia kwa waganga wa kienyeji hawaamini kwamba Mungu yupo. Wale wote wanaofunga hirizi mikononi, shingoni, viunoni, miguuni hawaamini kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anaweza kuwasaidia katika maisha yao. Akili zimefungwa na shetani, ufahamu umefungwa na shetani kwamba usimwone Mungu na uweza wake, umuone binadamu na uganga wake na matunguri yake ndiye anaweza kukusaidia. Hapana. Hapa ninaongea habari za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Badilisha mtazamo, badilisha kabisa, mtafute Mungu au watafute watu ambao unahakikisha kwamba hawa nikipeleka shida yangu Wakiniombea Mungu wa mbinguni anaweza akasikia akanisaidia shida yangu. Tafute Mungu, mgeukie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, tunashughulika pia na maombezi. Kama una shida yoyote, mahali pote pale ulipo, unaweza katupigia tukakupa maelekezo. Kama ni maombi, tunaweza tukakuombea. Mungu wa mbinguni anaweza akakusaidia. Ziko shuhuda, ninazo shuhuda nyingi sana ambazo Bwana amezifanya. Kwa hiyo nitaka nikushauri kwa wale ambao wako karibu na maeneo hapa, Sakura, Mwera, Pangani, mjini, Sange, Mkwaja, mnaweza mkatutafuta kwenye simu zetu pale chini ambazo zitakuwa zinapita pale. Naweza tukawasaidia. Watu wanateseka, watu wanahangaika, lakini yuko Mungu anaweza kutatua shida yako. Kwa hiyo kwa ujumla sasa nihitimishe somo hili kwamba maisha ya mwenye haki ni maisha yaliyojaa maombi. Ni maisha ambayo huyo mwenye haki ana kiu ya kumtafuta Mungu, ana kiu ya kuomba, hasukumwi kuomba, bali yeye anatafuta kuomba. Hapelekwi kwenye eneo la maombi, bali yeye mwenyewe anajipeleka kwenye eneo la maombi. Ukiona ndani yako kuna kiu hiyo, tambua kwamba wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujampa Yesu maisha, naomba sasa uchukue uamuzi wako wa kumpa Yesu maisha yako kabisa. Uamue kuokoka. Kama uko tayari, Mungu anaye sirini. Pale pale ulipo, Mungu atakusaidia. Wewe amini kwamba Mungu, nikiamua kuokoka, hata kama binadamu hanioni, Mungu ananiona. Naomba nikuongoze kwenye sala ya toba. Baada hapo nitakwenda kufanya maombezi. Naomba unifuatishe maneno haya. Sema, ee Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosea Bwana. Naomba unisamehe. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, naomba unirehemu. Nifanye kuwa mwenye haki kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Amen. Kama una tatizo lolote, ndugu mtazamaji, unaweza ukaweka mkono wako mahali ambapo una shida, au unaweza ukaweka moyoni. Naenda kuomba sasa. Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa wakati huu. Namweka mtazamaji huyu kwenye chaneli hii mikononi mwako, e Bwana. Ninamhamisha katika ulimwengu wa mwili, ninamwingiza katika ulimwengu wa roho. Kwa mamlaka ulionipa, ninaachilia uwepo mkubwa, ninaachilia nguvu isiyo ya kawaida, ikaguse maisha yake, ikaguse moyo wake. Kama kuna pepo, kama kuna jini, kama kuna roho chafu ambayo iko nyuma ya tatizo, iko nyuma ya ugonjwa, iko nyuma ya kansa, iko nyuma ya kutokuzaa, iko nyuma ya utasa, iko nyuma ya kisukari, ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yake katika jina la Yesu. Nakusanya majini yote, nakusanya mapepo yote katika jina la Yesu Kristo. Ninapiga na kuharibu katika jina la Yesu. Nakemea roho mbaya, nakemea roho chafu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, naomba waachilia nguvu yako isiyo ya kawaida. Kutana hiyo shida, kutana hiyo maumivu kwenye kiuno, kutana na ule uvimbe tumboni, kutana na ile tatizo kwenye kichwa, kutana na ile shida kwenye mguu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninavunja maagano yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kuanzia sasa, pokea uzima kuanzia sasa katika jina la Bwana wa jeshi. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto juu yako.
Kwa jina la Bwana wa majeshi, pokea uzima, pokea uponyaji. Gusa, gusa biashara yake, gusa kazi zake, gusa elimu yake, gusa ofisi yake, gusa e Bwana, gusa, gusa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Bwana wa majeshi. Hiyo shida yako ikajulikane mbele za Mungu, tatizo lako likajulikane mbele za Mungu. Mungu akakusaidie, Mungu akakuangalie, Mungu akakupe tuzo, Mungu akakupe hitaji lako katika jina la Yesu. Nami nasema pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwe mzima na uwe huru kuanzia sasa katika jina la Bwana majeshi. Amen. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji, na kama unahitaji kuwasiliana na sisi kwa ushauri na kwa maombezi zaidi, unaweza kutupigia kwa zile namba ambazo zinapita pale chini. Na kama umeamua kuokoka sasa, kwa wale walio karibu ambao wapo hapa Sakura, sisi kanisa letu liko hapa karibu na nyumba ya Dr. Malisa, na pia kwa wale ambao mko mbali kidogo, mnaweza mkatutafuta tukawapa maelekezo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuonane kipindi kijacho. Amen.
Beroya TV, kwa Mungu yote yanawezekana.